Guys, to Ntr Jairo kwenye segment la Tatu Kali. Leo namkalisha chairman Kiplangat Kemboi, chairman wa Simon Kosgei Kipsinende. Bwana chairman, swali la kwanza, the best moment you ever had in your life.
The best moment I ever had in my life ni wakati ambapo niligraduate from the Egerton University. Reason behind this, ukiwa hiyo shule, my friend, nilikuwa stress mambo ya nyumba, mambo ya rooms kutafuta, mambo ya school fee, kuipanga laini. Ulikuwa unaamkia saa 9, unafika laini ni kutoka hapa almost 200 meters away. So hiyo procedure yote for the last 4 years ilinifanya nilipo graduate nikasema, "Ah, thank you."
Second question, the stupid thing you ever done in your life, kitu cha ujinga kabisa umeifanya kwa maisha yako.
Nakumbuka ikiwa high school. Ikiwa high school tulipatwa na naibu mwalimu mkuu, deputy principal, alikuwa anaitwa Masimbwa, na rafiki yangu aliyeitwa Somebody, yes, Sami Somebody, jina la kimajazi. Tuliposhikwa, my friend, tukila miwa pale dormitory, tulichukuliwa moja kwa moja mpaka pale uwanjani. Tulipofika uwanjani, tukaambiwa tulale kuanzia mchana mpaka jioni, na unalala ukiwa umejifunika na blanketi. Kumbuka hiyo jua yote hiyo sitaisahau.
Swali la tatu, nini ambacho unadhani utawahi kumbukwa nacho dunia hii wakati utakapoondoka?
Nitakapoondoka, mimi ni mwalimu na mwalimu kila wakati atakumbukwa kwa kazi yake. Mpaka pale nimefika, ingawaje bado niko mdogo katika kazi ya ualimu, nimewafunza watu wengi ambao wamepitia mikononi mwangu, wengi wamepita, wanaendelea na kozi zao, ndiposa nitakumbukwa katika kazi ya ualimu. Ya pili, nitakumbukwa kwamba nilikuwa mwenyekiti wa Kipsinende siku moja na nilisimamia uongozi katika kampeni zote mpaka Kipsinende akachaguliwa katika nomination na hapa anaenda kuchaguliwa tena katika election. Nitakumbukwa nayo.
Thank you very much, guys. Keep subscribing Ntr Jairo. Waambiwa subscribe Ntr Jairo.
Subscribe Ntr Jairo na like and comment.
See you in the next video. Salute.